Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Leo ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2021, juma la 4 la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 47 aya ya kwanza hadi ile aya ya 9 na aya ya 12. Malaika alinileta mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000. Akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka. Maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua, akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula, ambayo majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kiitikio: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Kiitikio: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Kiitikio: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Somo la Injili kutoka kitabu cha Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3 na aya ya 5 hadi ile aya ya 16. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Sifa kwako, E Kristu. The Servant Media inakutakia siku njema.